Yesu Kristo asifiwe. Ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, tupate kusikia nini Bwana ananena kwa ajili ya maisha yako, na kitu ambacho ninapanga kukuambia, Mungu anaponena ananena juu ya maisha yako hapa duniani kwa ajili ya maisha ya kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya hapa duniani Bwana atayazungumza, ataelekeza, atayaonya, atayahabalisha, lakini si kwa ajili ya faida nyingine, ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Haleluya! Na kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Luka 10 mstari ule wa 25 hata ule mstari wa 28. Luka 10 mstari wa 25 hata mstari wa 28. Maneno ya Bwana yanasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwalimu akajibu katika ule mstari wa 26 akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji. Yule mwanasheria ambaye Biblia haijasema jina lake, imesema ni mwanasheria mmoja, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mwalimu ambaye ni Yesu Kristo akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Bwana ananipa ujumbe huu, nikatamani nimwambie, nimuulize maswali mengi, lakini kabla sijaanza kuuliza, yeye huwa anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu anauliza habari ya urithi ni namna gani, anataka afanye nini ili apate kuurithi ufalme wa mbinguni. Na mimi naamini ya kwamba kama hujakosea mlango, nijaribu kukueleza hapa upo kanisani. Haleluya. Maana yawezekana umekosea mlango, ulifikiri unaenda kwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kama ni kanisani umepatia kuingia ndani ya mlango huu. Hapa tunazungumza habari ya tufanye nini ili tupate kuurithi ufalme wa mbinguni. Full stop. Hatuzungumzi habari yako, haleluya, wala hatuzungumzi habari ya maisha yako. Ukiona tumeagusa maisha yako ni kwa sababu neno limesema hivyo, haleluya. Wala hatutaki kujua umekula nini, hatutaki kujua umekunywa nini, hatutaki kujua umevaa nini, lakini pale neno linaposema habari ya kuvaa kwako ndiyo utakapourithi ufalme wa mbinguni, habari ya kula kwako ndivyo utakavyourithi wa mbinguni, habari ya kunywa kwako ni nini unywe, ni nini usinywe, hapo tutazungumza, ni kwa sababu ya habari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Nje hapo hatuna taarifa na wewe, wala hatutaki kujua. Mwanasheria anamuuliza Yesu ya kwamba nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu anajibu akamwambia, kwani imeandikwaje? Alafu na wewe ukisoma soma wasomaji kwani? Haleluya. Mimi nilipokuwa namwangalia Yesu nikamtazama nikasema hakuna genius kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake majibu unayo mwenyewe. Kwa nini unaniuliza mimi? Kwani wewe unavyofikiri imeandikwaje? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukiandikwa, labda imeandikwa, labda unasoma vibaya, nako kusoma unasomaje? Bwana Yesu asifiwe. Sijui nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna shida.
Kuna shida ya kwamba inaweza ikaandikwa lakini wewe ukasoma isivyo sawasawa. Ndivyo ambavyo neno la Bwana na Yesu anataka kuzungumza na wewe Bwana mahali hapa. Ndio maana Biblia hii moja tunaweza tukawa tumeisoma wakati ule ule tumeisoma ya kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume kuvaa, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke kuvaa. Ndivyo ilivyoandikwa. Sasa wewe unasoma somaje? Vile unavyosoma ndivyo unavyoenenda. Haleluya. Kwa maana nyingine, Yesu anataka kuambia kwamba kuna jinsi ilivyoandikwa na jinsi ambavyo watu wanasoma, kwa maana jinsi ambavyo watu wanayaelewa mafundisho. Akamwambia imeandikwa nini? Tena katika Torati imeandikwa nini? Mwanasheria maana yake hawa ni watu waliobobea katika sheria za Torati, na yeye hakutaka kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mule mule anapobobea katika utaalamu wake wa sheria ya Torati, kwani Torati imeandikwa. Haleluya. Na wewe unasomaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akafundishwa jinsi ya kusoma. Haleluya. Akasema, Bwana, mimi ilivyoandikwa na mimi ninavyosoma ni hivi, ya kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini pia na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Haleluya. Na jirani yako kama nafsi yako. Alafu Yesu akamwambia, mbona umejibu vyema? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ninaloliona kwako wewe mwanasheria, yamkini Bwana anazungumza ni kwamba tatizo lililopo ni moja tu, fanya hivyo ilivyoandikwa na hivyo unavyosoma ukapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo ni kwamba unaweza ukasoma, Bwana Yesu asifiwe, lakini ukashindwa kuishi kama ambavyo umesoma. Leo ninaweza nikazungumza kwa habari ya taaluma yetu. Wakati mwingine unamkuta daktari kabisa anasoma ya kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kabisa. Haleluya kabisa, na anajua ya kwamba moja kati ya vyanzo vikubwa vya kansa hapa duniani ni pamoja na uvutaji wa sigara. Na pia akajua ya kwamba unywaji wa pombe unaleta miongoni mwa madhara makubwa yanayotokana kwenye ugonjwa wa figo ni pamoja na unywaji wa pombe na matatizo mengine ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile anavyosoma na ukimpeleka kwenye mtihani anapata 100, sivyo ambavyo anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo tatizo na ndio ugonjwa uliopo ndani ya kanisa, ya kwamba vile wanavyoisoma Biblia sivyo vile wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyepesi, hautaweza kuurithi ufalme wa mbinguni kama vile usomavyo sivyo unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akamwambia, mbona umesoma vyema, tena imeandikwa vyema, sasa tatizo, fanya hivi nawe utaishi. Kwa maana nyingine, kama unataka kuurithi ufalme wa mbinguni, haleluya, ni lazima ufanye vile ilivyoandikwa. Kwani aliandika nani? Aliandika kina Marko, kina Mathayo, kina Luka. Wewe haukuandika, ila umeandikiwa wewe hili upate kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi yako wewe ni kusoma, alafu ukishasoma yale uliyosoma yanayohusu neno la Bwana upate kuyaishi. Lakini Bwana akazungumza na mimi akaniambia neno moja ya kwamba mimi ninataka moyo wote. Unajua, ungesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Haleluya. Haijasema ni asilimia ngapi ya moyo wako, Akasema ya kwamba unajua, unaweza ukasoma halafu usielewe ukaiondoa hii yote, kwa sababu akili yako haina akili. Bwana Yesu asifiwe. Ila tuko hapa kukuongezea akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, yaani ni 100. Haleluya. Tukisema ni pasenti ni 100, hataki 90 wala hataki pungufu yako, kwa moyo wako wote. Lakini inasema pia kwa roho yako yote. Anazungumza pia kwa nguvu zako zote. Haleluya. Na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu hapa kwenye akili ninaposoma narudia tena, kwa akili zako zote. Maana ninajua habari ya mambo ya moyoni utanizidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa habari ya mambo ya rohoni utanificha, na ya moyoni na ya rohoni utanificha. Haleluya. Lakini kwa habari ya akili huwezi kunificha. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tunavyoenenda tutajua tu akili yako haiko sawa sawa, hujampa akili yote Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ajili ya nguvu zako zote tutajua haujamtumikia Mungu katika viwango vya nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema na jirani yako kama nafsi yako. Hii ni kiwango kingine. Yaani kama vile nafsi yako, haujaambiwa kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, wala kwa nguvu zako zote. Jirani yako umpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ni nini? Hata nafsi yako usiipende kwa moyo wako wote, akili yako yote isiipende nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zako zote zisiipende nafsi yako, maana upendo huu wa nafsi yako na jirani yako umeshushwa kidogo, hawezi kufanana na vile ambavyo, haleluya, unatakiwa umpende Mungu. Na kwa maana hiyo wengi wamenaswa mahali hapa, na ndio maana wengi hawatauona urithi wa mfalme wa mbinguni, kwa sababu katika kumpenda Bwana Mungu wao hawajampa moyo wao wote, hawajaachilia akili zao zote na nguvu zao zote na roho yao yote. Hapa ndipo ambapo wengi watashindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana nyingine, nijaribu kusema maneno haya, viko vitu katika dunia hii vinapambana kupata nafasi katika moyo wako. Vitu vingine vinapambana, vinatamani kumshusha Mungu pale alipo katika viwango vya kupendwa na moyo wako wote na akili na nguvu zako zote na roho yako yote. Viko vitu vinapambana ili vikae pale vimshushe Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma Biblia, ninapokuwa ninaisoma inanielekeza hatua kwa hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Waamuzi 16, inasoma mstari wa 15, inaruka 17 hata 18. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Mwanamke huyu anapambana katika moyo wa Samsoni, anataka moyo wa Samsoni wote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana pale alipo sio kwamba hajapendwa, amependwa vizuri kabisa, na ndio maana ameitwa mke wa Samsoni, lakini yeye anataka moyo wa Samsoni wote, na ndio maana anamwambia, utasemaje ya kwamba unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Apewe sifa. Wako watu wanatamani wapate kupewa nafasi uliompa Mungu katika moyo wako, katika akili yako, katika nguvu zako, katika roho yako. Na viko vitu vimeshakuharibia wewe uhakika wa kwenda mbinguni, maana vimechukua nafasi ambayo ilipaswa kukaa na Mungu. Hata wakati huu ninaposoma, Bwana anataka anakuelekeza. Leo ukiona watu wengi hawana nafasi ya kwenda mbinguni, hawana nafasi ya kusali, hawana nafasi ya kuokoka, ni kwa sababu akili zao zimechukuliwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndani ya mioyo yao pesa imeshika nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Wameipenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Hawana muda wa Mungu. Haleluya. Wako tayari kutumia nguvu zao nyingi kwa ajili ya kutafuta vitu vya dunia hii ambavyo havina nafasi kwenye ulimwengu ujao, lakini hawana muda wa kutumia nguvu zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kumpenda Mungu. Hapo ndipo utakapoona Wakristo wengi wanakwenda kanisani kwa sababu ya kutimiza wajibu, lakini si katika viwango ambavyo Mungu amevitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke anamwambia, ukinasemaje unanipenda wakati moyo wako hauko pamoja na? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasemaje katika Yohana ile ya kwanza ile sura ya 5 mstari wa 3 inasemaje? Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba kuzishika amri zake, wala amri zake si nzito. Yaani unapozishika amri zake na kuziishi, haleluya, wewe ndiye umempenda Mungu. Mwanamke huyu anapoongea na Samsoni, anataka Samsoni aonyeshe kana kwamba anampenda katika viwango ambavyo yuko tayari Samsoni amwache Mungu. Maana liko neno la Mungu ndani ya moyo wa Samsoni ambalo Delila alikuwa akibembeleza akisema, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Na mara tatu Delila ameongopewa na Samsoni, maana katika mara hizo tatu bado Samsoni alikuwa moyo wake bado anampenda Mungu. Alimwangalia mwanamke yule akasema, wewe huwezi kushika nafasi ambayo Mungu wangu amekaa katika moyo wangu. Na mara ya kwanza akamwongopea, na mara ya pili akamwongopea. Ilipofika mara ya tatu, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Wanidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu ya Samsoni ipo katika amri na maagizo ya Bwana tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asili ya nguvu ya Samsoni ipo katika amri na maagizo ya Bwana, ya kwamba wembe usipite katika nywele zako. Full stop. Alafu Biblia inasema amri yake si nzito, sio nzito. Ukiangalia ni kweli sio nzito. Haleluya. Mstari wa 17 wa Waamuzi 16 anasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwamo moyoni mwake. Yaani akaachilia moyo wake wote akampa Delila, na Mungu akashika nafasi ya pili katika moyo wa Samsoni. Unajua, ninachokiona mahali hapa ni kukosa kwa akili ya Samsoni. Unajua, ninatamani nikwambie neno moja, ukipenda sana hata chongo, lile chongo utaliita kengeza, Waswahili wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo ukipungua unaanza mbona hili ni chongo sasa? Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukiongezeka, I love you, hilo ni kengeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo unaondoa wewe kuona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Hauoni vizuri, hauelewi vizuri neno la Bwana kwa sababu moyo wako umependa zaidi vile vingine kuliko kumpenda Mungu. Pale utakapompenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe, akawa ndani ya moyo wako wote, akili, nguvu na roho yako yote, utaona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Samsoni alimwambia mara ya kwanza siri yake, na huyu mwanamke alipomweleza, anaona kabisa mwanamke aliweka mtego, Wafilisti wakaingia wakafanya kama alivyofanya alivyoelekeza, lakini hawakufeli. Haleluya, wakafeli kwa sababu haikuwa ni siri. Mara ya pili pia, haleluya, akamweleza siri ambayo sio ya kweli kwenye moyo wake. Mwanamke tena akaweka mtego, Wafilisti wakaingia, akashituliwa, akaambiwa mbona wanataka kukua, akashindikana. Mara ya tatu, hivi wewe kama una akili sawasawa, si unajua huyu mwanamke anataka kuniua? Bwana Yesu asifiwe. Yaani akili yako wewe haijui kabisa ya kwamba huyu anataka kukuangamiza. Yaani haielewi kabisa ya kwamba huyo unayetenda naye dhambi anakwenda kukuangamiza. Wewe bado hujui. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ya kwamba ni waongo wangapi leo wako kuzimu, ni wazinzi wangapi leo wako kuzimu, ni wambea wangapi leo wako kuzimu, wazushi wangapi, wezi wangapi wako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kutumia akili zako tu zote ukajua ya kwamba hapa ninapaswa nifikirie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Delila mstari wa 18 alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwepo moyoni mwake, alipoitoa siri hii ilikuwa ni kwa mama yake tu na baba yake na yeye, hakuna mwingine aliyekuwa anajua asili ya nguvu ya Samsoni. Lakini pili, amekwisha kuona viashiria. Wewe hujaviona viashiria vya hatari. Haleluya! Haujaviona viashiria vya hatari unavyoipenda dhambi. Sitaki kuamini ya kwamba katika safari yako ya maisha hapa duniani haujawahi kuviona viashiria vya hatari juu ya tabia na mwenendo wa dhambi unaokumbatia. Ukiniambia hasara ya uzinzi leo, hasara ya uongo na umbea na usengenyaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika maisha yangu niliyoishi hapa duniani kwa umri wangu nitakupa viashiria vingi. Samsoni aliviona viashiria vya hatari juu ya Delila, lakini bado aliendelea kumpa moyo wake. Ninataka niseme hivi ya kwamba hata wale waliosulubiwa wawili pale msalabani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa na waza, yani licha ya kusulubiwa pale msalabani, bado wewe pamoja na kusulubiwa msalabani bado hutaki kumpokea Yesu. Mimi ndio hapo naona ya kwamba kama akili haitatumika sawasawa ya mwanadamu, ufalme wa mbinguni sawa. Walikuwepo wanyang'anyi wawili ambao walisulubishwa, mmoja anaitwa Baraba, yule wa pili jina lake hatumjui. Walisulubishwa pamoja na Yesu, lakini mmoja kati yao, Biblia isemi ni nani katika wale wawili, alipata nafasi ile ya kuingia kwenye msalaba kama nafasi ya yeye kwenda mbinguni. Haleluya! Lakini mwingine alikuwa pale msalabani, hakuiona mbingu, alienda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba hata wakati wa mateso makali bado watu wapo tayari kumkana Yesu. Wakati mmoja nilipokuwa ninafanya kazi hospitali, nilifikiri ya kwamba mtu mmoja mgonjwa katika hali yake ya kuumwa, labda nikimhubiria habari ya kuokoka, Bwana Yesu asifiwe, ili katika nafasi yake aliyonayo kuugua ampokee Yesu ili apate kufa salama na kwenda mbinguni. Lakini nataka nikwambie, haleluya, mtu huyo hakumpokea Yesu kabisa. Tena mtu yule alikwenda akazungumza ya kwamba mtu huyu anatuhubiria habari za Yesu, Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na taarifa zile zikawafikia na wakubwa katika hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nao wakaniita wakanieleza kinachotokea, ya kwamba haijalishi kuna watu watapita kwenye mateso makubwa, na wewe unafikiri ya kwamba kwa sababu yupo katika msalaba huu, yamkini nikimwambia habari ya Yesu Kristo ataokoka ili apate kuponywa, na kwamba hawatapokea Yesu hata katika hali za mateso, atamkana Yesu, atamkataa. Ndivyo ambavyo kanisa leo limegawanyika. Kuna watu ambao hata uzungumze vipi hawatampokea Yesu, hawatampa Yesu mioyo yao yote, hawatampa Yesu akili zao na nguvu zao na roho zao, hawatampa, watakataa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wana wa upotevu. Lakini kipo kitu kingine ambacho ninatamani nikwambie, ya kwamba pale unapoliondoa neno la Mungu, haleluya, na kuingiza kitu kingine badala ya neno la Mungu na kulikana, pale umemkataa Yesu na umemfanya Mungu asikae katika moyo wako. Samsoni alipotoa ile siri, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa tayari ametoka kwenye upendo wa Mungu, maana aliruhusu adui ajue siri ile na kuleta uharibifu kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu ya kuzaliwa kwa Samsoni. Biblia inaniambia wawa ndio maadui wakubwa wa Mungu katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Maana Mungu anataka moyo wako wote, anataka akili yako yote, anataka roho na nguvu zako zote. Ukiona tunakukataza mmoja, tunakwambia hivi Bwana hapendi, hivi Bwana hapendi, ni kwa sababu tunataka moyo wako wote umpe Yesu. Tunataka akili zako zote tumpe Yesu, nguvu zako zote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umpe Yesu Kristo. Hatuna maana nyingine yote, bali tunakueleza kanuni za wewe kumpa Yesu Kristo vyote ulivyo navyo. Na Yesu na Mungu hawatafuti chochote, hawatafuti mali, hawatafuti utajiri, hawatafuti chochote, wanatafuta moyo wako wote, wanatafuta akili yako yote, nguvu, wanaitafuta nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 12 mstari wa 25 anasema, yeye aipendaye nafsi yake ataangamia, na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hiyo moja kati ya kitu kinachokompiti, kinachopambana ili kuchukua nafasi ya moyo wako na akili na nguvu zako ili kipate kupendwa ni nafsi yako. Nafsi yako inapambana pamoja na Mungu kwenye nafasi ya akili yako, kwenye nafasi ya moyo wako, kwenye nafasi ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikiulizwa nionyeshe kitu gani kitakachoashiria, Bwana Yesu asifiwe, nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiulize kuanzia asubuhi mpaka jioni, unatafuta nini? Utakuja kuniambia unatafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pesa ni kiashiria kikubwa cha nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza toka Januari mpaka leo ni kiasi gani cha pesa ulichotoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kiasi gani cha pesa ulichotoa kwa mambo mengine, utakuja kuniambia ya kwamba kiasi unachotoa kama sadaka kwa Mungu ni kidogo sana kuliko kiasi unachotumia kwa mambo mengine. Wako watu wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya mavazi yao. Wako watu wengi wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako Wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya mambo mengine, lakini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni hawana pesa. Leo wakiambiwa tutoe pesa kwa ajili ya uinjilisti, ukimuuliza katibu, toka mwaka jana mpaka leo mfuko wa injilisti una shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie haizidi 500,000. Mwasibu aletee majibu sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo kuanzia mwaka jana mpaka leo, sadaka ya uinjilisti haizidi 500,000. Nikikuuliza, Bwana Yesu asifiwe, umetumia kiasi gani katika maisha yako kuanzia mwaka jana mpaka leo? Jibu sahihi lipo ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini watu walio wengi hawezi kuisapoti injili ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu zenu mnazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona kama amina zimepungua. Haleluya. Hapo tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi bado wananipenda namna hii? Punga mikono. Haleluya. Nimefurahi kukuona bado unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena nilikuwa namwangalia mtu mmoja amenitia moyo sana alivyonyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako, jinsi ambavyo unatumia pesa kujitengeneza, jinsi ambavyo unatamani utoke sopusopu, jinsi ambavyo unatamani uonekane mbele za Bwana, sivyo ambavyo unafanya hivyo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya mambo ya nafsi yako kuliko kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nafsi inapambana na Yesu anakuambia kuwa makini, yeye aipendaye nafsi yake anakwenda kuiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima milele. Leo watu wanaanguka katika dhambi, wanaanguka katika dhambi za uzinzi, wanaanguka katika dhambi za ulevi, wanaanguka katika dhambi za mavazi na urembo. Ni kwa sababu gani? Wanaipenda nafsi zao kuliko kumpenda Mungu. Maana yeye aishikaye amri ya Bwana na kuishi, yeye ndiye aipendaye. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ampendaye Bwana amesema, nami nitakuja na Baba nangu tutafanya makao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema amri zangu si nzito kabisa. Mathayo 10 mstari wa 37 na ule wa 38 anataka kuonyesha maadui wengine wanaosimama katika kupambana na Mungu. Anasema ampendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata anistahili. Ina maana wanadamu wanaweza kuchukua nafasi katika moyo wako kuliko Mungu aliyekuumba na aliyeziumba mbingu na nchi. Kuwa na tahadhari. Aliyechukua nafasi ya Mungu katika moyo wa Samsoni alikuwa ni Delila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wengine wameachilia mioyo yao kwa baba zao na mama zao, wengine wameachilia mioyo yao kwa watoto wao, kwa wanaume wao, kwa wake zao. Haleluya, wameachilia. Anasema mtu huyo anayewapenda hao niliowataja kuliko kumpenda Mungu, haleluya, huyo ufalme wa Mungu wasahau. Na kitu kingine ambacho bado kinachukua nafasi, kinapambana, kwanza ni nafsi. Pili, kwa mujibu ambavyo nimeweka mahali hapa, ni pamoja na watu, baba, mama, watoto, wana. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako, rafiki yako, mume wako anaweza kupambana, yaani vile alivyo anapambana kabisa. Bwana Yesu asifiwe, ili aiteke moyo wako na Mungu awe pili. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 15.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kitu kingine ambacho kinapambana, kinawafanya leo Wakristo wengi wasitoe moyo wao wote kwa Mungu, akili zao zote kwa Mungu, nguvu zao na roho zao zote kwa Mungu, ni kuipenda dunia. Na ndio maana ninataka nikwambie kanuni hii ni kanuni ya msingi. Ukiipenda dunia na mambo yaliyopo katika dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Maana yake nini? Ndani ya moyo wako hujamfanya Mungu kuwa wa kwanza, bali ndani ya moyo wako umeachilia mambo ya dunia yamekuwa ya kwanza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo angalia, ibada imepewa nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, maombi yamepewa nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Kusoma neno kumepewa nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuishi sawasawa na neno kuna nafasi gani kwenye maisha yako na moyo wako? Hivyo ndivyo utakavyojua ya kwamba unakwenda mbinguni au hauendi mbinguni. Mambo haya matatu ni mambo ambayo lazima uyaangalie: dunia na mambo yaliyopo dunia. Watu wengi wanaipenda dunia na mambo yaliyopo dunia. Watu wa namna hiyo kumpenda Mungu hakuko ndani yao kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuko. Yaani kanuni za kiroho zinakutoa kabisa kwenye ufalme. Na mara ya mwisho niliwaambia kwamba mimi na wewe ni raia, ni maraia pacha, lakini ni lazima uukane uraia mmoja alafu upokee uraia mwingine. Hiyo ni sheria ambayo ipo ndani. Unapompokea Yesu, ina maana unaukana uraia wako wa duniani, haleluya, na kukiri uraia wako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uko duniani lakini wewe ni raia wa mbinguni. Haleluya. Wako watu wengi wanaishi Tanzania, si kila anayeishi Tanzania ni Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukaona kuna wengine hawapati zile haki za Tanzania. Hawana haki ya kupiga kura, hawana haki baadhi ya mambo kupokea au kumiliki ardhi. Haleluya. Hawana haki kwenye mambo kadha wa kadha, lakini ni kwa sababu sio raia wa Tanzania na hawako tayari kukana uraia wao wa nchi zao kwa sababu ya kuwa Mtanzania. Lakini mimi na wewe tunapompokea Yesu tunaukana uraia wetu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe, na kukiri uraia wa mbinguni. Maana yake nyepesi ni kwamba viko vitu vya duniani tutavikosa kwa sababu sisi sio raia wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kule kukosa kwako vile vitu vya duniani ni kukuthibitisha kwamba wewe sio raia wa kwetu. Wewe ulishaukana uraia wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni raia wa mbinguni, na ndio maana tumeambiwa tusiviangalie vile vinavyoonekana kwa macho ya damu ya nyama, bali tuviangalie visivyoonekana, vile vya ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo inahitaji akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili. Tatizo lililopo la Wakristo wengi wana roho ya Tomaso. Roho ya Tomaso ni roho ya anaamini na kukipenda kile anachokiona. Tena wakati mwingine anasema hata kuona haitoshi, ni mpaka niguse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa ufalme wa mbinguni hautaona wala hautagusa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Hapo ndio maana utaona ya kwamba kwa watu wenye roho ya Tomaso watakuwa tayari wamekosa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu tutauona kule tutakapotoka katika mwili huu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akisitasita, sina furaha naye. Umewekewa rushwa ya milioni 1, unaambiwa hiyo ukiichukua hiyo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiichukua hiyo rushwa milioni 1, unaiona kabisa rushwa yenyewe inasema ya kwamba ile pango nalodaiwa la nyumba imeisha, ile ada ya watoto imepungua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile rushwa unaona kabisa pia kuna mambo fulani fulani yatategemaa katika maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu inakuja neno la Bwana linasema mtegemee yeye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwamini yeye. Haleluya, atakupa zaidi ya vile. Unabaki unajiuliza, hapa kuna maneno, hapa kuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chagua upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunayoishi imejaa uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vidogo sana katika dunia hii huwezi kuchagua. Wakati mimi ninaishi, hata mke niliyeishi nilichagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye sijawachagua ni watoto, mara nikaona na Pemba, mara ya Siti, mara Heni. Haleluya. Lakini dunia hii imejaa uchaguzi. Hivi ninavyoishi leo, nimesimama madhabahuni, nilichagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ninaitwa daktari kwa sababu nilichagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaendesha gari lile kwa sababu nimechagua. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kwenda mbinguni kwa sababu nimechagua. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imejaa kuchagua. Kwa hiyo inategemea na umechagua nini kwenye maisha yako, ndivyo utakavyoishi. Hawezi kuishi nje ya ulivyochagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujitenge na ulimwengu na dunia ina mambo yake ukitaka ufalme wa mbinguni. Hilo halina discussion. Hakuna kikao na mchungaji wala nabii. Haleluya. Hakuna unabii hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni ni lazima nafasi ya baba na mama, mke na watoto na kadhalika na kadhalika iwe ya pili, Bwana awe ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako mwenyewe lazima ishike nafasi ya pili, pamoja na watoto, pamoja na mama, pamoja na baba, pamoja na mke, pamoja na mume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote kinachoshika nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kimekutoa katika ufalme wa mbinguni.